Kuwa na wazo hilo la kuja hapa kwetu na kutoa tamko na msimamo huo wa kwenu. Najua umefika hapa kwa kutambua mchango wa kanda maalum ya Dar es Salaam katika kupambana na aina yoyote ya uhalifu. Tunafahamu pia kwamba bodaboda kama bodaboda ni kundi kubwa, lakini linafanya sheria zake chini, linafanya kazi zake chini ya sheria ambayo Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliitunga na kuhalalisha kazi ya bodaboda kwa ajili ya kubeba abiria. Tunalifahamu hilo na nyinyi mnalifahamu hilo, na nadhani kwamba baada ya kuwa mmelifahamu hilo kwamba mnafanya kazi kwa mujibu wa sheria, ndio mkaona kwamba endapo kutakuwa na mtu yoyote, kikundi chochote.
Aweze kutolea ufafanuzi zaidi.
Karibu makamu mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Kama awali ilivyosema mwenyekiti mkuu hapo, kutokana na romance hizo kuonekana sisi vijana waendesha pikipiki kutumiwa katika maandamano hayo. Kwanza taarifa hizi tunazikanusha, si rasmi kwetu, na vile vile tulishawaambia vijana wetu wote katika vituo kwamba wasishiriki katika maandamano yoyote ambayo yasiokuwa na amani wala maandamano yoyote yasiokuwa na tija kwetu wala kuyatambua. Sasa baada ya kuyasema haya mafupi, nitamkaribisha msemaji wa shirikisho la vyama hivi na atoe shirikisho letu kama lilivyosema kwa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu msemaji wa shirikisho.
Asante makamu mwenyekiti. Ndugu afande, kama msemaji na naomba nisome waraka ambao umetuleta asubuhi ya leo ndani ya ofisi yako. Shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki za magurudumu mawili na matatu mkoa wa Dar es Salaam. Shirikisho hii linashirikisha vyama vifuatavyo.
Samahani kidogo, naona unainamisha kidogo, tusije picha tutakuwa tupati vizuri.